Imekuwa ni jambo la kawaida kuona watu wenye ulemavu barabarani wakiomba kusaidiwa. Hata hivyo, ipo mifano ya kutia moyo kuhusu mchango wa watu wanaoishi na ulemavu katika maendeleo ya jamii. Huyu ni Betty Chepchumba, mkazi wa Eldoret, aliyezaliwa bila uwezo wa kusikia. Ana umri wa miaka 25 na amekuwa mwenye msaada mkubwa kwa mamake.
Wakatupea sasa loan, tukaanzia 20 tukilipa, mimi naenda unaweka shule na mimi nakuja kuang'ang'ana kulipa loan, kulipa loan, kulipa loan, nikiuza hiyo makuku yangu kidogo hiyo yenye ninafuka na maneti ya serikali. Nikatumia hivyo mpaka sasa akamaliza form 4. Kumaliza form 4 akapata hiyo grade ya D. Kupata grade ya D, bado baba yake bado ananicheka, ananiambia you waste time with the children of that kind. Mimi nikamwambia haina shida, wacha tu ning'ang'ane.
Barabara hii ambayo ujenzi wake umeisha ni mojawapo ya kazi ambazo Chepchumba alifanya na kumsaidia mamake kulipa mkopo aliochukua kumsomesha kama mwalimu wa lugha ya ishara ya watoto wa chekechea.
Nahitaji kushukuru hii kikundi sana, hii construction, kwa sababu walinipatia kazi na tukafanya kazi hata ikaisha. Ningetaka sana kama hii kazi ingeendelea, ningependa kuendelea kwa sababu ilinisaidia sana. Kwa sababu kazi ilikuwa ngumu na maisha ilikuwa ngumu, lakini hii kazi ilinisaidia sana. Nilijaribu sana, niliweza hata kusaidia jamii nyumbani, niliweza kusaidia. Nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi mingi sana hata ya kufua manguo za wenyewe, na unafua nguo mingi unapata pesa kidogo sana hata haikusaidii kama 200. Afadhali hata upewe hata shilingi 1000.
Anakiri ilikuwa changamoto kwake, kwani kazi ya ujenzi barabarani huchukuliwa kama za kiume na changamoto ya kuelekezwa kwa lugha ya ishara na watu wasio na ufahamu wa lugha hiyo.
Watu walishangaa sana, hey, msichana anafanyaje kazi kama hii? Walishangaa kabisa. Wakasema kweli kabisa, kumbe mtu mwenye asikia ako na nguvu ya kufanya kazi.
Hata hivyo, mipango ya Betty ya kumwekea mamake nguvu za umeme haikufaulu, kwani kibarua kiliisha.
Kazi yake yenye amenifanyia sasa hapo, amewahi kunilipia hiyo loan yenye nilikwambia ilikuwa ya Jitegemee juu ilikuwa imenichokesha kabisa. Hiyo yenye niliwaambia sasa hiyo 20. Akanilipia hiyo loan mpaka amemaliza akiwa kwa barabara. Aya, kumaliza hiyo loan akakuja akaniwekea hii wiring sasa ya hii nyumba. Akaniwekea wiring ya hii nyumba. Kuniwekea wiring ya hii nyumba ndio sasa kazi ikaisha, kama quotation imeingia.
Licha ya changamoto hizo, Betty Chepchumba hajakata tamaa ya kuendelea kupambana kimaisha, kwani vyeti vya elimu anavyo na ari ya kufanya kazi pia anayo. Timothy Simwa, runinga ya K24, Uasin Gishu.
Sawa.